Wacha tumsalimie gavana na tutam namna hiyo. Tutam ya Susan Kihika. Tutam ya gavana Susan Kihika. Tumwambie asante anapoenda kufungua barabara, anapotembea tembea.
Mnampenda Joho? Haya, tunaomba tusonge kule, tunawaomba tusonge kule, tuingieni kwa uwanja, tuingieni kwa uwanja ndio tuweze kuelewana. Tunaomba tuingie kwa uwanja. Joho oye! Joho oye! Tafadhali turudi upande wa uwanja.
Tubaki kwa uwanja tafadhali, tubaki kwa uwanja. Kwa hivyo
Watu ya Freearea oye! God is good all the time. Muko munakaribisha Joho? Hebu nionyeshe tutam ya Joho. Munakaribisha Madam Governor. Wapi tutam ya Madam Governor? Vigelegele ya Madam Susan Kihika. Karibu.
Freearea, Freearea, hamjambo? Tusalimiane. Harambee! Ai, Freearea, mko serious? Sasa haya, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. Sasa mnakumbuka nikikuja hapa na nikalaunch hii barabara hapa ya lami, na wengine walisema ni story ya jaba. Barabara imefika, haijafika? Sasa nimeambiwa hii mataa haifanyi kazi vizuri, kwa hivyo nikitoka hapa nita make sure imeanza kufanya nini, na ninajua kuna maneno ya polytechnic na imeanza kabisa. Kwa hivyo mimi leo kwa sababu ya mvua sitaongea sana, nitatafuta siku ingine tutakaa hapa pamoja. Na mambo najua ile shida imekuwa kubwa sana hapa, vijana wetu kushikwa wakitega samaki. Sasa haya, sikizeni, sikizeni, sikizeni. Haya, sikizeni. Sasa niko na waziri mwenyewe wa mambo ya blue economy, na waziri huyo sio mwingine ni Waziri Joho. Si mnamwona? Hajawahi tembea Nakuru tena, si ndio? Sultan mwenyewe. Na pia kabla nisahau, basari zimechelewa kiasi, tulipelekwa kotini, lakini the next 2 weeks tutaweza kukuja hapa kuwapatia basari. Sawa sawa. Kwa hivyo sitaongea kuliko huko hivyo. Nyinyi mnapatia Gikaria senator. Wacha nione senator. Na pale kwa ukuta, na pale nyuma, na kiti ya gavana mnarudisha mama. Kura ya mama iko hapa kwa kiti ya gavana, two term. Na yeye President William Ruto mnamshikilia.
Na mnajua hii barabara ya Mau Summit Rironi inakuja kuextendiwa. Kwa hivyo kazi itapatikana. Na tuko na Wakafura hapa wakiwa na fadhili na wao watakuja kwenyu. Si ndio hiyo? Na Ngeru je, mnashikilia Ngeru? Sasa wacha niwaitie waziri rafiki yetu Sultan mwenyewe, Waziri Joho.
Haya. Halo. Haya. Haya. We DJ. Free area oe. Tusalimiane kwa mkono. Wapi salamu ya William Ruto ya two term, two term, two term? Gavana ya Susan Kihika amenieleza mambo ya samaki hapa. Na mimi ndio waziri wa samaki. Napeana amri kuanzia leo. Wakenya wakivua samaki wakiwa na shida wanafaa kusaidiwa, sio kudhulumiwa. So watu wangu wale wa samaki wajue hivyo. Sisi, mimi mwenyewe nitatuma watu waje wawafunze, tuwapatie leseni, na kuanzia leo serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya kuangalia watu wanyonge. Ni kweli si kweli? Ni kusaidia watu wanyonge, ni kweli si kweli? Sasa serikali ya Ruto na serikali ya Susan Kihika, mnyonge ataumia namna gani? Itawezekana mnyonge kuumia? Sasa tuseme kuanzia leo bahari ni yenu, na kuanzia sasa nataka nipange na mheshimiwa hapa, tuletee watu uwezo wa kuvua samaki zaidi. Tuvue tusivue, samaki tushike tusishike, samaki ni wetu si wetu, samaki ni wetu si wetu, serikali isaidie sisaidie. Nataka niulize watu wa free area. Mimi juzi niliona watu wengine wakitembea hapa. Kuna watu walitembea hapa juzi na nilisikia wakitusi Governor Susan Kihika. Mliwasikia hao? Sasa mwanaume mzima anatusi mama. Mwanaume mzima anatusi mama. Na wakimtusi nyinyi mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Wakija siku wengine waambie wakijaribu Susan Kihika itakuwa mbaya mbaya, na kama ni noma wakirudi hapa tunawangoja, sivyo? Tutawangoja, sivyo? Mimi nimemwambia governor hapa na nimwambia mheshimiwa nitaweka mpango kabambe ya kuwezesha watu kufuga samaki hapa, watengeneze pesa za kuwezekana za kileo. We will introduce cage farming here in Nakuru County, where every group of 20 young men and women will make not less than 13 million shillings every 6 months. Tutaleta hapa kwenu. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kama mbaya mbaya, kama noma noma, kama mbaya mbaya. Nataka niwaulize watu wa free area, nikimuona Daktari William Ruto leo jioni, nimwambie mmesema watu hapa ni watu ya watu ya. Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii, namna hii, pande hii nyuma. Na alafu nataka niwaambie namna hii. Namuona hot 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 hot. Nataka niwaambie namna hii. Kuchochwa ni rahisi. And I'm telling you the people of Nakuru, kuna watu watakuja hapa wawachoche na waongee sana. Ila swali mwataka muwaulize, kuanzia Kalonzo Musyoka, kuanzia Riggy G, kuanzia wote wale, they have been in government. Kalonzo amekuwa kwa serikali miaka nenda miaka rudi, urongo kweli? Hata Riggy G amekuwa miaka 2 deputy president, aliwafanyia nini? Alikuja hapa, aliwaletea samaki, aliwaletea maboti, aliwaletea uvuvi. Mimi nitawaletea sahihi kwa serikali ya William Samoei Ruto. Tumekubaliana. Nataka niulize free area, free area oe. Susan ni noma si noma? Susan ni noma si noma? Tamu zake ni mbili si mbili? Tamu ni mbili si mbili? Na kama ni mbaya, kama ni noma, tutarudi siku hakuna mvua tuongee zaidi. Asanteni.
Haya, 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 sikizeni kidogo, sikizeni kidogo.
Haya, wacha Wakafura ako. Ngoja kidogo niwaambie, mnajua kuna mvua. Waziri Joho ameniambia hawezi kuja all the way to Nakuru na nyinyi mtokee kuja kuongea na yeye. Kwa hivyo sikizeni. Kwa hivyo wamesema two term. Two term ya Waziri Joho ndio hiyo. Na Mungu awabariki. Si ndio? Asanti.